Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Daesha, mambo vipi?
Poa kabisa.
Mzima?
Wa afya.
Umependeza leo. Nani amekuvalisha? Ni wewe mwenyewe?
Nimevalishwa na Two Collection Dubai ambao wanapatikana Kinondoni.
Leo umekuja kwenye uzinduzi wa movie ya Timamu. Ni kitu gani unakitegemea sana kwenye movie yao? Yaani una uhakika hakitakosa?
Ile kauli tunayoambiwa kwamba Bongo Movie imekufa, Bongo Movie hawawezi kuja kufanya kitu kingine kizuri. Nategemea kuiprove wrong ile kauli kwamba watawaonyesha watazamaji wetu na ambao ndio mabosi zetu kwamba jamani, hatujafa, tuko hai na tuna uwezo wa kufanya kitu kizuri zaidi.
Umekuwa kimya pia kwenye tasnia kwa muda mrefu. Ni kitu gani kimefanya kimesababisha ukimya wako?
Ni kama unavyojua kwamba soko lilishuka. Soko lilishuka, tasnia ikawa inayumba, na si mimi peke yangu, ni wengi sana. Hili swali na uhakika utakuwa umeuliza watu wengi sana. Kwa hiyo angalau mimi nilikamatia fursa baada ya kuona hii kitu imedrop, acha nijaribu kutupa karata upande wa pili.
Alikiba ni msanii ambaye unampenda sana na uwaga unaweka wazi hili. Juzi ameachia ngoma yake ya Mvumo wa Radi. Kwanza umeisikia comments zote kwenye wimbo huu
Yeah, unajua kitu kinapotoka lazima kuna wale wapondaji na wanaoikubali. Kwa hiyo nimesikia vingi, nimesikia vingi tu.
na comments zako wewe binafsi?
Ni kitu ambacho mimi mwenyewe nilikuwa nimepata shock kwa sababu sikumzoea Kiba kwenye hizi issue za masebene. Unajua mimi nilitegemea labda ni mambo ya kina aje, chekecha cheketua, nini nini hivyo, lakini akaja huyu mtu. Kwa hiyo kumbe anaweza kufanya kila kitu. Okay, fine. Mimi ni fan wa Alikiba, yani tena anajua mwenyewe. Kwa hiyo yani chochote atakachofanya ana support yangu.
Kwa hiyo wewe umeipokeaje? Ni ngoma kali au ya kawaida?
Kwa mimi labda ni mapema sana kusema kwamba ni kali au ni ya kawaida. Nahisi kwamba unajua, nikikwambia ukweli mimi nimeisikiza mara mbili tu tangu imetoka. Kwa hiyo nataka nipate muda kidogo wa kuisikiliza niielewe. Yeah.
Video yake pia ilipata tatizo la kutokusoma viewers kwenye YouTube, na hakika ile kitu umekutana nalo, wewe ni shabiki yake mkubwa sana. Uliipokeaje na nini comments zako?
Kiukweli nilikuwa naingia YouTube na kutana kitu mbona hii kitu kama imefreeze hivi? Lakini mwisho wa siku nikaja kujua kwamba kuna matatizo ya kimitambo kidogo. Basi mi naona sawa tu, chochote it's okay.
Okay. Zipo tetesi kuwa hii kitu ilifanywa na mahasimu wake ambazo zinasambaa sana na ziko viral sana kwenye mitandao ya kijamii. Sijui wewe kwako unalichukuliaje hili na wewe maoni yako ni nini?
Mahasimu wake yani wasiomkubali. Kiukweli mimi sijasikia hizo comments.
Na kumekuwa pia kuna taarifa kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na wewe labda ni mjamzito na nini na nini. Stories hizi zipoje?
Labda kweli kwa sababu mimi niko kwenye ndoa bwana, kipi kitanzuia? Maybe yes, maybe not.
Kwa hiyo what's it? Yes or no?
I don't know. Sijui.
Asante sana kwa time yako.
Asante sana.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.